Sisi tupo Qatar.
Qatar.
Kataa.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars yafuzu kuelekea fainali za kombe la dunia.
Hapa.
Kimzaha mzaha, mechi ya ufunguzi Qatar Stars na Italia.
No.
Kimzaha mzaha.
Kimzaha mzaha. Halafu kwenye kundi letu tuna Ufaransa for Pogba.
Capital E.
Mimi naitwa Tunaweza tukatoboa kama wanavyotoboa washindi wetu hapa wa mshindo milionea. Tunatoboa tutoboi?
Kuna mahesabu yanapigwa, watu wote wanapiga mahesabu kwamba kama ingekuwa matokeo ya hapa mazuri, ina maana kwamba leo tungekuwa tunasimama katika alama 10 kama
Ndio. Ehe.
Kabisa.
ingekuwa, kwa sababu nadhani
Ila kiungo, wewe ni mmoja wa watu ambao waliamini tungeshinda Benin.
afu nilisema kwamba kama wao wameweza kushinda nyumbani kwetu, na sisi tunaweza tukashinda nyumbani kwao.
Okay.
Ndio ilikuwa imani yangu kwamba na sisi tunaweza tukashinda.
Wao wameshinda hapa na sisi tunaweza tukashinda kwao.
Kama wameshinda hapa na tunaongea na Oscar off records kwamba sema off mic, sio off records, sema off mic kwamba kama tungefikisha alama 10, yani tungekuwa tumeshinda hapa leo, tungekuwa tuna alama 10.
Off mic, yeah.
Ndio maana neno mzaha mzaha likatumbukia.
Ndio.
Ukiangalia wenzetu kundi hili sisi tuna watu wazito. Benin ni watu wazito kwa upande wetu, ni ngoma nzito, lakini ukiangalia pia Congo DR ni ngoma nzito kwenye grupu letu.
Ndio.
But huwezi amini, sasa hivi tumetoboa, tunashika nafasi ya kwanza kwa alama 7. Kwa hiyo football chochote kinaweza kutokea. Vijana wamecheza vizuri sana. Timu kiukweli wanastahili pongezi kubwa. Wamecheza football ya kujituma, wamefuata maelekezo. Though wale jamaa walikuwa na kila sababu ya kufunga katika uwanja wao nyumbani, kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi sana. Lakini wakati mwingine football wanasema na bahati inatakiwa iwepo, lakini zaidi ya yote ni lazima tutoe shukrani za dhati sana kwa wachezaji wetu, kwa sababu wameweza kutimiza majukumu kwa asilimia kubwa kabisa katika mchezo wa jana.
Ndio.
Makosa madogo madogo mengi ya kwao yapo ambao wanahitaji kuyafuta, kwa sababu ukiangalia mechi hizi kila mmoja sasa hivi nyumbani kwake anakuwa anaweka hila.
Ndio.
Jana baada ya kufunga goli la kwanza Madagascar, na haya nakwambia yanaweza pia yakatukuta na sisi mechi na Congo. Bana, wale jamaa ball boys wote waliotoa wakabakiza na ball boy mmoja na mpira mmoja. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea katika mechi za away kama hivi.
Kinaweza kutokea.
Tunahitaji kujipanga vizuri sana.
Tunahitaji kujipanga, nasema Maestro Oscar, kwamba mechi za hasa za ugenini.
Ukijaribu kuitazama timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuanzia kwenye hatua za awali, ni timu ambayo this time imekuja kitofauti. Inaonekana ina perform na kupata matokeo mazuri inapocheza away pengine kuliko hata inapocheza nyumbani, na tunao aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakiperform zaidi ugenini kuliko hapa nyumbani kwenye harakati zetu za kufuzu. Mfano mzuri ni Simon Msuva ambaye jana alitufungia bao ambalo limetupatia alama 3. Simon Msuva amefanya maamuzi mazuri kwenye michezo mitatu ya away. Utakumbuka kwenye hatua za awali tulicheza dhidi ya Burundi. Ile mechi kule kulikuwa kuna goli la Simon Msuva. Tuna sare ambayo tuliipata DRC, ni sare ambayo ilikuwa na goli la Simon Msuva. Jana tuna ushindi ambao tumeupata kule Cotonou, kuna goli pia la Simon Msuva. Kwa hiyo tumekuwa na vijana ambao wamekuwa na performance nzuri sana, na hasa tunapocheza ugenini. Of course Madagascar kila mtu anafahamu kile ambacho walikifanya mara yao ya kwanza wakati wamefuzu kwenye finali za AFCON. Na kwangu mimi kwenye hii safari yetu nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana. Ishu yangu mimi sitaki tuanze kuimba wimbo wa kwenda Qatar. Ishu kubwa inapaswa kuongoza kundi. Yaani lazima uwe na mipango kwenye kila hatua unayopiga. Tukianza kufikiria kwa kiasi kikubwa kuelekea Qatar, tunaweza tukakuwa kisiki. Ishu yetu sisi ni kuongoza kundi.
Kabisa.
Baada ya hapo hesabu nyingine na malengo mengine tutayapanga baada ya kuongoza kundi. Nilizungumza baada ya kuona DRC, Benin, Madagascar kabla ya kuanza kwa mchakato huu wa kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, wote kwenye ubora wako juu ya Tanzania.
Ndio.
Na wamekuwa wengine na historia kubwa sana na hasa inapokuja michuano ya AFCON kuliko Tanzania. Lakini baada ya michezo tu ya kwanza
Na katika hilo kiungo mkongwe, tumeona mfumo alioingia nao kocha wa Benin ni ule ule, hakukuwa na mabadiliko makubwa sana, lakini imekuwa tofauti na kocha Kim. Inawezekana aliweza kutegua mtego ambao walikuja nao Benin.
No, nadhani mwalimu wa Tanzania Kim Poulsen aliingia kimbinu zaidi, tunasema ilikuwa ni mechi ya kimbinu zaidi. Benin walicheza very technical game kwa sababu Walifika sana katika eneo letu, waliweza kumiliki mpira muda wote wa mchezo. Walikuwa wanatengeneza na walikuwa na penetrate, wanatengeneza nafasi, na nadhani pia kuna baadhi ya vitu lazima tuvizungumze. Wakati mwingine anasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Aishi Manula amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaisaidia, wanaibeba nchi katika muda ambao watu hamtarajii.
Super.
Kiukweli amefanya kazi kubwa sana. Ukijaribu kuangalia, ndio hii inayosema zinapotoka takwimu za kuwa miongoni mwa magolkipa bora barani Afrika, wanakuwa sasa na Aishi anakuwa, ukisema kwenye top 10 basi na Aishi anatajwa, basi tukubali. Unajua wakati mwingine tujifunze kukubali vile vilivyo kwetu. Umeweza kuwa nadhani Shomari kacheza mechi nyingi, lakini this time around alicheza Israel Mwenda. Kwa hiyo kuna kupishana, kulikuwa tuna fresh legs kiasi fulani, ilikuwa inavutia kumuona mchezaji kama Israel Mwenda akiingia na kufanya vizuri. Mohamed Hussein alikuwa super katika mechi ya jana pia, lakini japo kuna substitution kidogo
Yes, substitution
Na
zilisumbua sumbua, kwa mfano
ambazo zilifanyika.
nadhani alipewa jukumu maalum Mohamed Hussein la kusimama, sio yule ambaye ulikuwa unamwona.
na kusimama hakuenda sana, hapana, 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 uko sahihi kwenye hilo, lakini substitution ambayo kidogo iliangusha ni yule bwana mdogo Abdul Sopu, Abdul Suleiman ambaye aliingia pia na akatolewa.
Ilishtua. Abdul Suleiman, yes, Abdul akamfungulia. Akatoka.
To me, of course bado ni kijana mdogo sana na kuna baadhi ya majukumu ambayo alikuwa anatakiwa kufanya hakuyafanya, and that's why unaweza kuona mwalimu pia alimtoa katika mazingira yale.
Alimtoa akamwingiza Manyama.
Na mimi kwanza nilishtuka baada ya kumuona kaingia, kwa sababu ile mechi ilikuwa ni nzito sana kwa upande wake. Na inawezekana, unajua sisi tunaweza tukaona mpira katika mazingira tofauti wa kihistoria zaidi, lakini mwalimu anakaa na mchezaji wiki nzima, anakaa na mchezaji siku 10, 15, yeye ndio anajua nini ambacho anakifanya katika mazoezi na anaona kama huyu anaweza akasaidia hiki, ndio maana akasema
Na labda huenda kwenye mechi iliyopita na kile ambacho alikifanya.
hata hivyo na sometimes unasema kwa haraka haraka ilikuwa ni mechi nzito sana kwa upande wake. Ameweza kufanya alichokifanya, lakini baada ya pale nadhani haraka haraka benchi la ufundi liliona kwamba kuna lazimika kitu kingine kifanyike kumtoa ili kumweza kumweka mtu mwingine. Nadhani pia kuingia kwa Zawadi Mauya kulitengeneza pia mazingira mazuri. Kulikuwa kuna kadi mbili za njano za midfielders wetu wawili, yule mtoto Faisal pamoja na kijana ambaye anacheza Makabi, Novatus.
Faisal pia alikuwa naye, yes, Faisal nani Novatus Dismas.
Ilikuwa ni lazima atoke mtu mmoja au ukiona kama kuna chochote kingeweza kutokea akapata kadi second yellow card, sio ikawa red card.
Kingeweza kutokea.
Faisal naona kidogo kuna kipindi baada ya pale alipanic, alicheza vizuri mwanzoni, baada ya pale game kidogo ikawa gumu, kwa sababu na muda wote wale wanakuja, huwezi kuwalaumu sana wachezaji na msako ulikuwa mafuriko, inaitwa mafuriko yale, na kuna mtu anaitwa Junior nani aliingia na rasta hivi, oh, alitusumbua sana, na kuna mtu mmoja alikuwa anatoka pembeni upande wa kushoto, huyo alimsumbua sana Israel Mwenda, kwa sababu upande wa kulia ule wa Israel Mwenda sehemu ya kusaidia hasa kwa wing ambaye alikuwa anacheza upande juu, yani hiyo Israel Mwenda kidogo akufanya kazi yake ipasavyo, lakini yote kwa yote bado timu iliweza kucheza katika muunganiko mzuri, tulicheza kitimu zaidi na tukaweza kuzuia, lakini congratulations
Na kipindi cha pili kulikuwa kuna msako. Msako ulikuwa mafuriko.
Ndio Manula,
Aishi Manula was number one.
Na Kim Poulsen pia.
msikilize, ndio msikilize na.
Yeah.